Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo Tanzania, SCCULT.
Kwa majina naitwa Kelvin Machum, ni mkuu wa biashara wa Credit Bureau inaitwa Dun and Bradstreet ama D&B kama ilivyo jina maarufu. Na leo tuko hapa katika kikao cha nne cha SACCOS Managers Roundtable hapa Dodoma, na tumeshiriki. Hii ni mara yetu ya kwanza. Tuna historia ya kwamba Managers Roundtable ilianza miaka 4 iliyopita, ambayo ilianza ya kwanza ilifanyika mwaka 2020, lakini walishiriki watu ama SACCOS, vyama vya ushirika 40, lakini leo tunaona mwamko wa vyama vya ushirika hivi ama SACCOS umekuwa ni mkubwa kutoka mwaka 2020 na sasa hivi unaona ni vyama 130 vimeshiriki. Kwa hiyo sisi kama Dun & Bradstreet kwanza tumeshiriki kwa sababu ya ukaribu, tumepata taarifa kwa sababu ya ukaribu na mahusiano mazuri ambayo tuko nayo na SCCULT ambao ni umbrella ya hizi SACCOS. Lakini pili, tumeona jitihada zao katika kuikuza sekta. Lakini tatu, sisi kama Credit Bureau ama Dun & Bradstreet tumeona umuhimu wa hivi vyama SACCOS kuweza kupata elimu zaidi ya jinsi ya kuboresha ama kuboresha, yes, hiyo ndio neno sahihi naona, kuboresha hizi loan portfolio zao. Lakini pili, tumeona umuhimu wa kuweza kutoa elimu ya uwasilishaji wa taarifa za wakopaji katika hivi vyama, kuweza kuwapa elimu au mameneja wa hizi SACCOS ili waweze kufanya maamuzi sahihi katika kutoa mikopo kwa watu sahihi ambao ni walipaji wazuri. Lakini tatu, tumekuja kutoa elimu lakini na kusisitiza wale ambao wana taarifa ya katika utumiaji wa ripoti zetu kutoka Credit Bureau ambazo zinajumuisha taarifa ambazo tunazipokea kutoka kwao kama ambavyo wanavyotakiwa na Benki Kuu yetu hapa Tanzania kuweza kuwasilisha taarifa zao kwetu ambazo tunazichakata na kuziandaa katika utayari ama katika format ambayo ni nzuri kwa wao kupata taarifa sahihi za wakopaji na kuweza kufanya maamuzi sahihi ambayo mwisho wa siku hivi vyama vitapunguza mikopo chechefu ambayo mwisho wa siku tutakuza sekta ya kiuchumi hapa nchini kwetu Tanzania.
Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo Tanzania, SCCULT.